Wengi tunazo, mvua imetupiga, tunazo mvua imetupiga masaa.
Mtazamaji wa Global TV, hali unayoiona ni mvua tu, na kama unavyoona mashabiki wanaruka juu ya ukuta hivi sasa. Hali imeshazidi kuwa mbaya kama unavyoona mashabiki ruka juu ya kuta za geti la uwanja wa Mkapa. Ni mvua kubwa, lakini pia mashabiki wamechagizwa na kile kinachoendelea hivi sasa. Mashabiki wanachofanya kuruka. Mbona anafanya hivi jamani?
Hapana, hamna utaratibu. Wananchi kufanya hivi, hamna utaratibu hata kidogo. Kwa sababu gani?
Nini shida?
Jana kwenye jogging tumeambiwa kwamba tiketi za bure ni leo hii. Asubuhi wanapewa watu uwanjani. Toka saa 12 wako uwanjani. Hamna tiketi ya bure hata moja. Wanapigwa tu.
Haya, hivi ndio hali unaiona Global TV. Mashabiki ni wengi wako hapa na wengine kinachoendelea hapa kwa Mkapa ni hali za mashabiki ambao wanaruka juu ya kuta za uwanja huu. Hali inayoendelea hapa haifurahishi hata kidogo ya soka letu, lakini hatuna namna. Lakini maaskari sasa, walinzi mbalimbali wameanza kuwadhibiti. Unavyoona maji ya machozi sasa unaanza kunyunyizwa. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamekamatwa na majeshi ya polisi. Ili mashabiki ilikuwa wamejitokeza wengi, mwitikio ni mkubwa. Na siku ya jana kama unakumbuka, Yanga waliposti kupitia Instagram page yao kwamba ticket sold out, tiketi zote zimekwisha kununuliwa. Niende upande wa pili sasa nikajua kitu kinachoendelea upande ule, hali ya mashabiki ikoje. Lakini sasa mashabiki wote wapo chini ya ulinzi ambao wamesababisha vurugu. Kuna mashabiki wa Global katuambia kinachoendelea hapa. Mambo.
Poa.
Naomba pitia njia gani kawaida?
Njia bwana, pale polisi walipofungua geti tukabidi tutumie nguvu kidogo. Kwa sababu utaratibu mbovu, wamechelewa kufungua mageti, polisi wachache, watu ni wengi, wanazidiwa nguvu. Kwa kweli wanabidi wangetafuta utaratibu mzuri kabisa.
Ombi lenu sasa kwa viongozi wa Yanga.
Kwanza nilikuwa nataka nimshauri Afande Muliro angalie hii jukumu, kama inawezekana ongeze kidogo idadi ya askari kwa sababu askari ni wachache, watu ni wengi. Alafu hata viongozi wetu wa mpira nao waangalie hili tatizo kwa sababu Watanzania wengi wako nje wanataka kuisupport timu yao, lakini jinsi ya kuingia ndani imekuwa changamoto.
Okay, lakini katika mchezo wa leo mnaona wananchi mna uwezekano wa kushinda katika mchezo huu?
Uhakika. Yaani nakupa 100%. Jinsi Yanga anavyocheza na jinsi watu walivyojiandaa, wewe mwenyewe unaona hamasa ya watu tu wa Tanzania jinsi walivyopokea huu mchezo. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa hapa leo tunaweza kushinda goli zetu 3.
Okay, shabiki pembeni yako hapa ameumia kidogo kama unavyoona, lakini unaweza ukawashauri nini mashabiki wengine ambao wako nje bado wanaangalia kupitia Global TV? Mwingine yule damu zinamtoka mdomoni, Esther anaweza kukuonyesha hapo. Esther, onyeshe kule kidogo mashabiki ambao damu zinawatoka puani, wengine zinatoka mdomoni. Mashabiki hao unaweza ukawaambia nini?
Wafuate utaratibu, wasitumie sana nguvu kwa sababu mtu haya kama tunasema unaweza kutumia nguvu baadaye ukaumia, asali kaja kwako pia. Kwa hiyo watumie utaratibu ambao polisi wanawaelekeza, nafikiri inaweza kuwa nzuri zaidi. Mradi tuje wote, ikiwezekana tuingie wote tuende kwa support timu yetu.
Leo labda unaweza ukawaambia nini wale mashabiki wa timu nyingine ambao wamekuja pia kusupport, lakini upande mwingine wanajiandaa pia kuwacheka?
Leo Kama umekuja na mpango wa pili huo, naona wamefeli, kwa sababu leo si hatuwezi kufungwa. Hatuwezi kufungwa kabisa, yani tuna uhakika kabisa kupata ushindi. Timu imejiandaa vizuri kama unavyoona na performance yetu ya timu kama unavyoiona. Uwanja wa nyumbani hatujawahi kupoteza kabisa.
Haya bwana, baadaye.
Haina noma.
Mtazamaji wa Global TV, hali unayoiona ulinzi na usalama viko hapa, lakini pia upande wa pili huku wako wale ambao wako hapa. Huu ni uwanja ama hali ya uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Juu unaona kuna mashabiki, lakini pia chini kuna mashabiki, nje pia kuna mashabiki. Hii ni tafsiri ya ticket sold out. Twende upande wa pili.
Ndio, unapenda mpira lazima. Yeah.
Timu yenu leo inashinda Yanga.
Obvious lazima tushinde, manake ni mechi ya nyumbani na unajua kwenye mashindano haya uwanja wa nyumbani ni sehemu ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo kama hii mechi ni ya fainali, afu fainali ziko mbili, nyumbani na ugenini. Kwa namna yoyote ile uongozi, timu, kocha, benchi la ufundi kwa ujumla watakuwa wamejipanga kabisa kwamba mechi ya leo wanashinda ili kujiwekea mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa.
Kitu gani ambacho wewe unaweza ukawashauri ama ukazungumza na wachezaji wa Young African kwamba mchezo huu umebeba kitu gani kikubwa kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga?
Kwanza ni mchezo wa kihistoria kama unavyoona kidogo, hata mashabiki imekuwa ni mechi ngeni kidogo, unaona kuta kila mtu ana ile shauku ya kutaka kwenda kuiona mechi. Kwamba wachezaji ndio wanatakiwa kuachana na hii shauku kwanza, wao wakacheze mpira. Wao wakacheze mpira kwa maana kwamba umma wote huu unahitaji ushindi. Unahitaji ushindi kutoka kwao, maana wao wanategemea kwamba ndo wanajeshi wa mwisho kwenda kuipambania timu. Kuipambania timu taifa na kwa ujumla. Unaona unakuta hata serikali inaingia na nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii historia basi inaandikwa, na inaandikwaje? Inaandikwa kwa kuchukua kombe. Maana wachezaji ndio wana hilo jukumu. Hakuna mtu, hakuna shabiki atakayetoka ndani kwenda kushinda ndani. Kwa wachezaji ndio inabidi washinde na kufanya, kwa wachezaji ndio inabidi washinde na kufanya kombe libaki.
Cha mwisho kabisa cha kumwambia rais wa Yanga, viongozi wa Yanga ambao wamehakikisha timu inaanza chini mpaka leo inafika katika hatua hii ya fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania.
Kwanza tunawapongeza sisi kama mashabiki na wanachama wa Young Africans, tunawapongeza kwa kazi nzuri waliyofanya kuanzia kwenye uwekezaji, kwa key players wazuri ambao huenda labda walikuwa wanahitajika na vilabu vingi kwa ubora ambao walionyesha msimu uliopita, lakini waliweza kuwaweka ndani ya klabu hapo na wanaweza kuisaidia timu mpaka saizi imefika iliko kumefika. Kwanza tunawapongeza, lakini pia wasibweteke. Unajua hii hatua aliyofika ni nzuri. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwanza ni kombe ili tujipange mwakani tunaingia na kombe gani.
Haya, mchezo mwema inshallah.
Haya, sasa asante.
Mtazamaji wa Global TV, huku kama mnavyoona nje kuna basi la Young African ambalo linaingia hivi sasa, basi la Yanga Princess lile, lakini huku pia kuna mwanamama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.